Tunajua ya kwamba tuko na matatizo mengi kwa sababu ya mambo ya climate change, na kwa sababu ya mambo ya climate change tumeweka mpango kama taifa ya kwamba tutahakikisha tunapanda miti bilioni 3 katika taifa letu la Kenya, na wale tutasaidiana na wao, every sector must play their part. Kwa hivyo tunaongea na kamati ya CDF, tutabadilisha sheria kidogo ili tuongeze ile pesa ambayo itaenda kwa environment kutoka 2% to 5% so that our children, our schools can participate in matters environment and matters adaptation and mitigation, because climate change is becoming a threat to our society, and not just in Kenya, globally. Leo tuko na kiangazi kikubwa ambaye haijaonekana kwa miaka 40. Watu wengi wako hatarini. Tunatumia pesa nyingi kulisha wananchi, kulisha mifugo kwa sababu ya mambo ya climate change. Na lazima tuwe na mpango, na ndio nimesema tayari tumeongea na Wizara ya Environment tupande miti bilioni 3, na watoto wetu katika mashule watachangia kupitia hazina ya CDF na vijana wetu katika sehemu mbalimbali, so that we can make it possible for many youth groups, schools to participate in having nursery facilities, tree nurseries, and we can make trees available. And I want to congratulate the governor of Nairobi. Governor wa Nairobi amesema mji wa Nairobi lazima tupande miti. Na Bwana Governor, we are going to work with you. I hope your government and the MCAs in Nairobi County will provide the budget for us to green Nairobi County. Haiwezi kurudi tu ati city, the green city in the sun, from the dark city in the garbage. We have to do something about it.